Napenda kuchukua fursa hii kuitambulisha jamii ya watu wa Mbeya pamoja na Tanzania nzima kwamba bima ya afya tumewajia na mkombozi kwa ajili ya watoto chini ya miaka 18. Tuna product inaitwa TOTO AFYA Kadi ambayo kama mmefuatilia vyombo vya habari imezinduliwa na Mheshimiwa Waziri na mwenyekiti wetu wa bodi Mama Anna Makinda tarehe 1 mwezi huu wa 8 pale Mnazi Mmoja, na tunaendelea na kampeni maalum kwa kipindi chote hichi cha 8 8 kwenye mikoa yote ambayo maonyesho ya 8 8 yanafanyika. Product hii ni kwamba mtoto atachangiwa shilingi 50,400, kwa lugha nyepesi ni shilingi 4,200 kwa mwezi, japo atazilipia zote kwa pamoja, na huyu mtoto atapata matibabu kwenye vituo zaidi ya 6,000 Tanzania nzima, na tunamaanisha vituo zaidi ya 6,000 ni vituo vya serikali vyote sehemu yote Tanzania, vituo vya watu binafsi, maduka ya dawa binafsi, pamoja na kliniki ambazo zimesajiliwa na bima ya afya. Jinsi ya kujiandikisha ni simple kabisa. Ni mzazi atalipia shilingi 50,400 benki ya NMB. Baada ya pale atatuletea picha ya yule mtoto pamoja na kopi ya cheti chake cha kuzaliwa. Sisi tutamtengenezea kadi. Na special offer kwa watu wa Mbeya, kwa sababu tumejipanga, mtu akija asubuhi akajiandikisha, basi tunahakikisha jioni anaipata kadi yake. Na kwa mipango ya muda mrefu ya bima afya, tunatarajia mwanachama wetu atakapohitaji kadi, ukiacha hata watoto afya kadi, basi tusizidishe kipindi cha siku 7. Na huko tunakoelekea tutafikia sehemu ambayo tutakuwa tunatoa kadi pale pale mwanachama anapohitaji. Kwa nawakaribisha sana na naomba wananchi waweze kuitumia hii fursa. Tunajua matibabu yamepanda bei, gharama ni kubwa, lakini pia tumetengeneza utaratibu mzuri kwa mashule. Shule ikiwa na wanafunzi zaidi ya 50, tunaisajili wale wanafunzi wanaingia kwenye utaratibu huu. Kwa hiyo tunatoa shime kwa wale wamiliki wa shule pamoja na wazazi, wasihangaike, especially kwa wale watoto ambao wako boarding. Kwa mkoa wa Mbeya tumeshawaandikia barua wenye shule na tutakuwa tunapita kuwashauri waweze kuwalipia ile shilingi 50,400 kwa mwaka mzima, na yule mtoto atatibiwa kipindi akiwa shule na hata atakapokuwa nyumbani. Kwa hiyo niwakaribishe sana ili muweze kuenjoy hizi huduma za bima ya afya. Kwa maonyesho ya 8 8, ofa tuliyoweka ni hiyo ya kuhakikisha wateja wanapata kadi siku hiyo hiyo. Tuko kwenye maonyesho ya 8 8 kwenye mabanda ambayo yanaratibiwa na TIC. Tunaomba mfike, unalipia asubuhi, unatuletea picha, sisi jioni tunakupatia kadi yako. Hiyo ndo special offer ambayo tumeitoa. Lakini pia hata kama utashindwa kufika 8 8, ofisi zetu liko jengo la CAG Mbalizi Road, ukifika huduma tunafanya the same thing, ili basi huyu mteja aweze kufurahia huduma za bima afya.
Nimependa, niliona barua nikapenda, nikasema nije nijue hizo hospitali hizo, maana kuna hospitali nyingine zinakuwa zina usumbufu. Kwa hiyo nikataka kujua kama za private zipo ambazo nazijua mimi ambazo hazina usumbufu katika kutoa huduma. Ndio maana nikaja, cha kwanza nimuuliza ni hospitali gani, akaniambia, na mimi nikaridhia, Jumatatu nitakuja kumkatie mwanangu.
Kuna wale wanafunzi ambao wanasoma vyuo vikuu, wale wanajilipia wenyewe. Na mimi kwa mfano nilisoma Nelson Mandela Arusha pale, wanachukua wanafunzi wote wanaochukua PhD na masters wanalipa 54,000. Na huo ni mpango ulianza tangu wakati huo naenda, ilikuwa 2011, ulikuwepo tangu wakati huo. Kwa hiyo inawezekana labda ulikuwa haujatangazwa, mimi naona ulikuwepo siku nyingi, unaingia mwenyewe binafsi unalipa 54,000.